Nashukuru sana, mahusiano yetu ya Tanzania na Kenya ni mazuri sana na yamekuwa mazuri sana kwa sababu ya uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais Kenyatta. Nimeshatembelea Kenya na najua siku moja na yeye atakuja, aliniahidi atakuja kufanya ziara rasmi hapa Tanzania, lakini tumepanga tena wakati fulani tutakwenda kuzindua mpaka wetu kule baada ya marekebisho. Kwa hiyo normally huwa tunawasiliana kwenye simu mara nyingi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ninafahamu kwamba ajali imechukua watu wengi na ni pigo kubwa kwa Watanzania, zaidi ya watu 228, na katika humo huwezi ukajua, inawezekana hata Wakenya wamo, kwa sababu sisi na Kenya na Uganda ndani ya East Africa Community tunafanya wote pamoja, hasa katika masuala ya uvuvi na kadhalika, kwa hiyo na biashara na kadhalika, lakini hili lilikuwa haliepukiki. Tumejifunza na kwa kweli tutaendelea kujifunza katika ajali hii, ili sisi wote Watanzania na viongozi wengine na wengine majirani zetu tujue kwamba saa nyingine matatizo yanaweza kuwa ni human error ambazo zinaweza zikaleta matatizo makubwa. Tunasubiri ripoti ya tume itakayofanya ripoti yake itatuletea, tutajua sababu hasa ni nini.
Hapa Ikulu kumwona Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kumpatia pole kirasmi, kumpatia pole kwa niaba ya Wakenya, kwa niaba ya ubalozi, kwa niaba ya rais wetu mpendwa Rais Uhuru Kenyatta kwa ile ajali ambayo iliyopata ndugu zetu kule ziwani ambao zaidi ya Watanzania 200 walipoteza maisha yao na ndugu wengine pale wameumia, bado kuna majeraha. Tuko hapa kuja kupatia mchango wetu, kwanza kumwambia pole kuwa janga hili ijapokuwa limefanyika hapa Tanzania, pia sisi kama Wakenya linatugusa, kama ndugu zenu, kama majirani yenu, linakugusa sana, na tumekuwa na huzuni, na Rais Uhuru Kenyatta amepata habari, ameongea na Rais Magufuli kumpatia rambirambi zake na kupatia pole. Lakini zaidi ya pale pia tumshukuru wa Tanzania kwa kazi ambayo mmefanya kujaribu kuokoa wale manusura na kusaidia ile hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana, lakini mkajaribu juu chini kusaidia. Lakini zaidi hapo tumeona kuna mfuko umefunguliwa kusaidia na hiyo hali, kujenga hospitali, kujenga hata kumbukumbu. Tumeona pia tuchangie kama ndugu zenu, kama majirani, tuonyeshe upendo, tuonyeshe umoja, tuonyeshe sisi ni watu wa moja, na janga la Tanzania ni janga letu pia. Kwa hivyo tumeongea na Nairobi na serikali ya Kenya kupitia kwa Wizara ya Masuala ya Nje, na tumepewa nafasi ya hundi ya milioni 125 pesa za Tanzania, pesa za Kenya hiyo ni milioni 5.5. Na tulipopata fursa hiyo basi tukaona tuombe nafasi tuje tumkabidhi Mheshimiwa Rais ili isaidie na wengine wote ambao wameweka mkono wao kusaidia na hali na mikakati ya serikali katika janga hili.
Kikubwa ni kwamba bado tunaendelea kusukuma ajenda ya kuendeleza viwanda ambayo nimemweleza Mheshimiwa Rais, na yeye pia hilo amelipokea kwa vile Tanzania pia ni bado ndio kauli mbiu kubwa ya kuendeleza viwanda. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba Tanzania na SADC tunakwenda pamoja, lakini pia unapoongelea kuendeleza viwanda au kuleta maendeleo ya kiuchumi, hauwezi kufanya hivyo bila kuhakikisha kwamba kuna uhimilivu wa kisiasa na usalama. Kwa hiyo pia nimempa taarifa kwamba kanda yetu iko imara kisiasa, kanda yetu iko imara kiulinzi na kiusalama, na tutaendelea kufanya kazi na Tanzania kama nchi mwanachama wa SADC. Kikubwa ambacho tulikibaini ni kwamba tunapoongelea uimara wa SADC tulikuwa tunaangalia zaidi eneo la ulinzi na usalama. Katika eneo la maendeleo ya kiuchumi tulibaini kwamba hatuendi pamoja. Kuna nchi ambazo zilikuwa zimekwisha piga hatua, kuna nchi ambazo zilikuwa zimebaki nyuma kidogo, na hususan katika swala la biashara, kwa sababu bado tumebaki katika hatua ya kwanza ya mtangamano ambao ni ya soko huria, sio soko huria, free trade area.
Lakini katika free trade area mnachofanya, mnafunguliana biashara, mnaondoleana vikwazo vya kikodi na vikwazo visivyo vya kikodi. Lakini nchi wanachama hatukuwa wote, hatukuwa na uwezo wa kusema tunaweza kuzalisha kwa uwezo unaotakiwa, tunaweza kushindana kwa uwezo unaotakiwa. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kwamba sasa tusisitize swala la uendelezaji wa viwanda ili nchi zote ziweze kuzalisha, nchi zote ziweze kuwa na miundombinu inayotakiwa, ziweze kusafirisha, nchi zote ziweze kuwa na viwango na ubora unaotakiwa, ili nchi zote ziweze kufanya biashara kwa uwiano.
Ameniletea salamu za mwenyekiti wa SADC ambaye ni rais wa Namibia, na katika mkutano huo ambao ulifanyika niliwakilishwa mimi na makamu wa rais Mama Samia, lakini bado wakaamua kunichagua kuwa makamu mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo nimeipokea hiyo uchaguzi huo kwa heshima kubwa na nitaendelea kufanya kazi hiyo ambayo nimepewa. Nafikiri amewaeleza mtendaji mkuu kwamba ukishakuwa makamu mwenyekiti, maana yake mwaka unaokuja mwezi wa 8 utakuwa mwenyekiti wa SADC. Ninajua ni jukumu kubwa, lakini kama wenzako marais wote ndani ya SADC wameamua kukuchagua, tena wamekuchagua wakati wewe ukiwa haupo, mimi nimeona hii sio heshima yangu, ni heshima ya taifa letu la Tanzania, ni heshima ya mwanzilishi wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa mwenyekiti katika kupigania uhuru kwenye baadhi ya nchi ambazo zimo ndani ya SADC. Kwa hiyo ni heshima ya Watanzania wote. Kwa hiyo napenda kuwashukuru marais wenzangu na wananchi katika jumuiya ya SADC kwa kunipa nafasi hiyo. Sisi kama Tanzania tumekuwa tukifaidika sana na jumuiya hii ya SADC kwa sababu ukitaka kufanya biashara ndani ya watu wengi, biashara yako inafanyika vizuri. Na ndiyo maana kwa sasa hivi, kwa mfano, kupitia Wizara ya Afya tumepewa tenda ya kusupply madawa ndani ya SADC zote. Ile nayo ni heshima kubwa kwa sababu sisi tumekuwa wanachama. Lakini pia kwa kuwa katika jumuiya hii ya SADC tunaweza tukafanya biashara na nchi zozote ndani ya nchi hizo. Sisi tuko milioni 55, lakini tuna uwezo wa kufanya biashara na watu milioni 400 ambao ni wanachama wa SADC. Kwa hiyo najua hii pia ni nafasi nyingine pekee kwa nchi yetu ya Tanzania, na hasa katika nchi ambayo tumeamua sasa kufanya swala la viwanda kama swala muhimu katika kujenga uchumi wa nchi yetu.